Global Exclusive.
Habari za wakati kama huu, ndugu mtazamaji wa Global TV Online. Mbele yenu ni Melda Mtema, nimekuja eneo la Kigamboni Tuamoyo. Lengo ni lile la kusaka kabisa chimbuko la kijana Hamisi ambaye ni mshiriki wa Bongo Star Search. Kisa cha kuja hapa ni kutaka kujua alitokea wapi, alikuwa anaishi na nani, maisha yake na kila kitu. Lakini leo tutaweza kwenda kujua baadhi ya vitu vingi sana kuhusu Hamisi. Karibu tuungane pamoja. Habari kaka.
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Bakari.
Bakari, wewe ni nani kwa Hamisi?
Mimi ni mlezi wa Hamisi.
Mlezi wa Hamisi kivipi?
Ni mlezi wa Hamisi katika kituo ambacho tunachomlea.
Kwa nini Hamisi alikuja kulelewa kituoni?
Hamisi alikuwa ni mwanafunzi wetu hapo KCC. Baada ya kuona changamoto zake, tukaamua kumchukua ili kwa ajili ya kumsaidia.
Ni changamoto gani ambazo mliziona mpaka mkaamua kumtoa alipokuwa au ni nyumbani kwao kumleta kwenye hichi kituo?
Hamisi ana changamoto sehemu ya kulala, ana changamoto masuala ya kula, ana changamoto shuleni. Kwa hiyo kupitia hizo mambo zote tukaona bora tumchukue ili tumsaidie.
Na hapo unasema alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anajifunza nini kwenye hicho nani chuo cha KCC, kituo cha KCC?
Alikuwa anajifunza jinsi gani ya kupiga gitaa na kuimba.
Kwa hiyo mkaa mnaona changamoto kwa maana kwamba alikuwa halali sehemu nzuri au alikuwa hali vizuri, na huko alipokuwa mmeona kwamba ana changamoto, alikuwa akiishi na nani?
Alikuwa akiishi na mama yake pamoja na baba yake.
Ni changamoto gani zaidi mlizibaini acha sija kusemea kulala na kula?
Changamoto masuala ya shule, Hamisi ukimwangalia shule alikuwa mara anaenda mara haendi kulingana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kufuatilia shuleni pamoja na kwa wazazi wake, tulibaini changamoto, tukaona bora tumchukue ili tuweze kumsaidia hizo changamoto zake.
Natoka mumchukue Hamisi, mna muda naye gani kwenye hicho kituo?
Tumechukua Hamisi rasmi mwaka 2017.
Ndio mkaa mnaanza kuishi naye.
Yeah, ndio.
Kipindi hicho alikuwa kidato cha ngapi?
Alikuwa kidato cha 3.
Kidato cha tatu.
Ndio.
Kwa maana kama alikuwa kidato make Hamisi naona amefanya mtihani mwaka huu, ina maana basi atakuwa alikuwa kidato cha pili.
Ni kweli cha pili.
Kwa alikuwa anakuja hapa anakaa na kwenda nyumbani, au alikuwa anakaa pamoja kwa moja?
Mwanzoni alikuwa anakuja hapa anakaa, anakula na kwenda kwao. Baada ya kubaini pia ana changamoto ya kulala, ndio tukamchukua anakula hapa hapa, analala hapa hapa, kwao anakwenda kusalimia tu.
Changamoto ya kulala kina Hamisi ni changamoto gani?
Hamisi kwao mama yake ana chumba kimoja. Kumbuka Hamisi ni mtu mzima sasa hivi, kwa hawezi kulala yeye na baba yake na mama yake. Kwa hiyo tukaona tumchukue.
Aha, kwa hiyo mkaona kwamba tuendelee wapi maisha yake? Kwaje?
Kama nilivyosema awali, Hamisi alikuwa na changamoto sehemu ya kulala. Mama yake na baba yake wanaishi katika chumba kimoja. Kwa hiyo Hamisi akiwa kama mtu mzima hawezi kukaa kulala mle ndani. Kwa hiyo tukaona bora tumchukue ili alale hapa hapa, ale hapa hapa, kila kitu afanyie hapa hapa.
Naamini Hamisi wakati anaenda kushiriki Bongo Star Search alitokea hapa, si ndio?
Ndio alitokea hapa.
Na wakati Hamisi akitoka hapa alikuwa anafanya mitihani ya kumaliza kidato cha 4. Ilikuwaje katika changamoto hiyo kama nyinyi walezi wa kituoni?
Sisi swala lake la kwenda BSS wakati anafanya mtihani wa kidato cha 4, tulizungumza naye akasema ataenda kwanza kufanya mtihani, akimaliza ataangalia utaratibu gani atafanya ili kuweza kuendelea huko BSS.
Kwa hiyo kipindi chote mlikuwa mnamsimamia katika maandalizi yake ya kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4.
Ndio tutamsimamia.
Hamisi ni mwanamume, ni kijana wa aina gani kwenye hichi kituo?
Hamisi ni kijana mwelevu, mpole, kijana mpenda kujua kitu. Vile vile Hamisi ni msikilizaji vile vile.
Alipoenda BSS kwa mara ya kwanza mlikuwa mnajua kwamba anaenda kushiriki hilo shindano?
Ndio tulikuwa tunajua.
Katika kwenda kushiriki, Hamisi ameonekana ni mmoja wa washiriki ambaye alivuta hisia nyingi sana za wa mashabiki au watazamaji wa kipindi kile cha Bongo au kipindi cha Bongo Star Search au shindano la Bongo Star Search. Kwa huruma au hisia ya watu ni vile alivyokuwa kwamba aliingia pale amevaa kanda mbili, amevaa t-shirt, yani alikuwa kijana fulani ambaye mpaka akamfanya Madam Rita kutoa machozi. Labda katika hilo mnalizungumziaje, ambayo ndo siku ya kwanza anaenda kabisa kushiriki pale?
Kiukweli ule ndo uhalisia wa Hamisi huko vile. Kwa asingeweza kubadilika. Liko vile vile. Yaani unamuona pale na huku liko vile vile. Hakuna tofauti.
Zungumzia uhalisia unamaanisha nini kwamba kituoni hapa hakuna kupiga pamba?
Zipo, ila kila mtu ana style yake ya kuvaa. Ndio.
Unamaanisha kwamba Hamisi hahitaji makubwa.
Nadhani anahitaji, hamna mtu asihitaji makubwa, kila mtu anahitaji makubwa, ila kwa wakati huu kile ndio kiwango chake.
Na kwa hapa kituoni ambapo mnaposema yuko hapa Hamisi, ni nyinyi mmejitolea kama nyinyi kumsaidia, mnapata wapi nani ili ya kuweza kumsaidia Hamisi na watoto wengine ambao wako hapa?
Sisi tunapata misaada kutoka kwa wahisani mbalimbali, wa ndani na wa nje. Kwa kufanya labda swala la scholarship tunatafuta kwa wahisani. Kwa hiyo tukipata scholarship tunamchukua kijana tunampeleka shule pamoja na huduma nyingine.
Kwa hiyo kwa upande wa Hamisi hata ada ya shule mlikuwa mkilipa nyinyi?
Hamisi alikuwa shule ni free, alipewa ada shule ya serikali.
Kwa hiyo majukumu madogo madogo kama si madaftari ni mlikuwa nyinyi ndio mnayabeba.
Sawa sawa, tunabeba hiyo jukumu.
Na kula na kila kitu.
Kula na kila kitu.
Sasa kipindi ambacho mlisikia Hamisi ametolewa kwenye shindano, nyinyi kama walezi au watu ambao ndio mmekaa na Hamisi kwa ukaribu na kujua maisha yake, mlipokeaje ile swala?
Kiukweli tulisikitika sana, ila tukampa moyo kwamba utaenda kwa mara nyingine utafanikiwa.
Siku ya kwanza ambaye anarudi nyumbani sasa baada ya kushindwa ilikuwaje, kutolewa kwenye shindano?
Hata yeye mwenyewe alihuzunika, ila watu tukajaribu kumpa moyo kwamba unaweza, ila ni nyimbo tu ambayo uliimba haikuwa sahihi kwa wakati ule, ila ufanye mazoezi zaidi utaweza tu.
Hamisi alisema alikuwa na marafiki zake watatu ambao wote waliongozana kwenda kwenye shindano la Bongo Star Search. Ni marafiki wa shule au ni marafiki ambao wanaishi ndani ya hichi kituo?
Ni marafiki wanaishi ndani ya kituo?
Ambao wote walishiriki?
Hapana, hawakushiriki.
Maana kuna kipindi alikuwa anasema kwamba rafiki zangu walinipigia simu tukashiriki, lakini wao hawakupita, mimi nikapita.
Kwa rafiki ambao nawafahamu mimi alioenda nao hawakushiriki ile shindano kabisa. Labda wengine wa nje huko.
Na kwa upande wa wazazi wa Hamisi sasa, Hamisi anakaa hapa, na maana ana muda maalum wa kwenda nyumbani au wazazi wenyewe wanakuja hapa nyumbani hapa kituoni kumsalimia?
Hamisi ana muda wa kwenda kwao na wazazi wana muda wa kuja hapa, muda wowote wanakuja.
Na malengo yenu kwa Hamisi ilikuwa mnakaa naye mpaka muda gani?
Sisi malengo yetu Hamisi akishamaliza shule tuangalie matokeo yakitoka itakuwaje. Kama atafaulu tumuendeleze, kama atafeli tuangalie tutamsaidia vipi katika hiki kipindi.
Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri kabisa mlezi wa hichi kituo cha KCC ambao wenyewe wanapenda kupaita shelter, akielezea hali halisi ya Hamisi ambayo watu wanavyomuona, wanavyomchukulia au walivyo. Yeye ameweza sasa kuweka uwazi Hamisi alipotokea, kwa nini yupo kituoni, na naamini kabisa wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Hamisi alikuwa anaishi kituoni. Nafikiri maswali ya majibu ya maswali yenu yamepatikana.